Wote. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ni muda mzuri tena ambao tumeweza kupata nafasi hii ya kuendelea kujifunza masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa muda wa siku kadha wa kadha. Basi hii ni nafasi nyingine tena tumeweza kuipata ili tuweze kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kujifunza kwa siku hizi tulizoweza kuzipata. Basi kabla hatujaanza kujifunza, niko nina msomaji wangu wa maandiko hapa, anaitwa John, ndiyo jina lake. Lakini mimi mwinjilisti ambaye nitakuwa pamoja naye naitwa Oscar Mbajo. Ndiyo mwinjilisti nitakuwa pamoja naye Oscar Mbajo. Basi kabla hatujaanza kipindi chetu tuweze kufungua kwa ombi. Basi nitakualika kama una nafasi, tunaweza tukapiga magoti tukapata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako uliotulinda tokea tunaanza vipindi vyetu mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba usamehe dhambi zetu tulizotenda kinyume na mapenzi yako. Masaa haya tunapoenda kujifunza, tunamwalika Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Yote tutakayojifunza tukajifunze chini ya utukufu wako. Ndilo ombi letu, tunaomba tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi tuweze kuanza vipindi vyetu, tuweze kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kujifunza kwa siku ya leo. Siku ya leo nitakuwa na vitabu mbalimbali hapa vya roho ya unabii ili kuweza kujifunza zaidi kile ambacho Mungu amependa tujifunze kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutaangalia mambo mengi kuhusiana na namna inavyotupasa kuishi tukiwa tunangojea marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Basi somo la leo ni mtindo wa maisha. Somo linasema mtindo wa maisha, namna gani ninaishi? Kwa sababu wakati ninangojea marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili, lazima mtindo au mwenendo wa maisha yangu uwe sawasawa na kile ambacho Yesu Kristo amekizungumza. Kwa hiyo leo tutajifunza habari ya huu mtindo wa maisha. Basi hebu tuende msomaji wangu katika kitabu kile ni cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15 hadi 17. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15 hadi 17 inasemaje?
Imeandikwa, msipende dunia
Ndiyo, msipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akipenda dunia,
Mtu akiipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kilichomo duniani,
Maana kilichomo duniani,
yaani havitokani na Baba.
umeruka msomaji wangu, kilichomo duniani
Kilichomo duniani wala
ndiyo, yaani tamaa ya mwili. Soma vizuri hapo msomaji wangu.
mambo yaliyomo duniani.
Ndiyo,
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
ndiyo, ndiyo,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
ndiyo, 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 ndiyo. Ishia hapo hapo. Sasa maandiko matakatifu yanatueleza kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Huyo ni Mungu mwenyewe anazungumza nasi.
Yaliyoko katika dunia. Ni mambo gani haya yamo katika dunia ambayo Mungu anaendelea kusema kwamba maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na ametuonyesha mambo yaliyoko duniani kwamba tamaa ya mwili. Sasa tunapozungumzia tamaa ya mwili, ni chochote kile ambacho mwili wangu, mwili wako unatamani kukifanya. Tutaangalia haya mambo ambayo yanahusiana na tamaa za mwili, lakini kuna tamaa ya macho, kwamba macho yako, macho yangu yanapenda kuangalia vitu gani? Macho yako, nini unachopenda kukiangalia muda wote? Nini unapenda kukitazama? Lakini kuna kiburi cha uzima, kwamba ni kwa sababu tu bado uko hai ndio unajipa sifa kwamba nipo hai, kiburi cha uzima. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hivi vyote ili tuweze kujifunza nini maana ya kuipenda dunia, ambapo mtu anapoipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Tufungue kitabu ni cha Yakobo. Kitabu ni cha Yakobo, msomaji wangu. Kitabu ni cha Yakobo, waraka wa Yakobo. Kitabu ni cha waraka wa Yakobo. Kitabu ni cha waraka wa Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4 inasemaje?
Imeandikwa, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kila kuwa rafiki wa dunia
Ndio. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia
ni kuwa adui wa Mungu?
ni kuwa adui wa Mungu? Shia hapo msomaji wangu. Mungu anazungumza kwamba enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Endelea.
Naendelea kusema, basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Ndio. Basi
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
yaani kila mtu anayetaka kuwa rafiki wa dunia anajifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo leo ndio tutaenda kuangalia nini maana ya kuipenda dunia, kupenda mambo yaliyomo duniani, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Nini ninapenda kukiangalia katika maisha yangu? Nini ninapenda kukitazama katika maisha yangu, ili tuweze kujifunza haya mambo, tuweze kuyaelewa. Leo nitatembea na nukuu nyingi kutoka katika kitabu kimoja hapa, kinaitwa Nuru kwa Kanisa. Nuru kwa Kanisa. Hiki ni kitabu ambacho napenda kukitumia msikilizaji na mtazamaji wangu, ili tujifunze mambo ambayo Mungu ametuelekeza kuyafanya kabla ya ujio wake mara ya pili. Sasa tutaenda kuangalia haya ni mambo gani yanazungumziwa, ili tuweze kujifunza vizuri kabisa, twende sawa sawa na Mungu anavyohitaji, kwa sababu hata tunaposoma vitabu hivi, nini unapenda kuchagua kusoma ndicho kitakuonyesha kwamba kitu gani ambacho unatarajia kukipata. Katika sura ya 31 ambayo inasema uchaguzi wa masomo, kwamba ninachagua kufanya vitu gani, kusoma vitu gani, uchaguzi wa masomo. Katika kile kitabu ni cha Nuru kwa Kanisa, au kwa jina jingine Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutaangalia hapa, anasema hivi, vijana wengi wanayo tamaa ya vitabu, wanatamani kusoma kila kitu wawezacho kupata. Yawapasa wajihadhari na kile wasomacho na kile wasikiacho pia, maana imeonyeshwa kwamba wako katika hatari kubwa kabisa kuharibiwa kwa masomo yasiyofaa. Shetani anazo njia maelfu za kutaharakisha akili za vijana. Wamo hatarini kama wasipoangalia kila wakati. Yawapasa kuangalia sana mioyo yao, wasije wakadanganywa na majaribu ya yule adui. Sasa vijana wanatamani sana kusoma, vijana wanatamani sana kusoma. Sasa wanachagua Kuwakamata vijana kwa habari ya usomaji. Sikiliza msikilizaji wangu, anasema shetani ajua kuwa akili hupatwa sana na kile inachojilisha kwacho, kwamba akili hupatwa sana na kile ambacho hujilisha, kile ambacho muda mwingi unatumia kukiangalia, kile ambacho muda mwingi unatumia kukisoma, akili ndiyo huwa inatunza kile kitu. Anasema atafuta kuwaongoza vijana na wazee pia kusoma vitabu vya hadithi za uongo na masomo mengine. Wasomaji wa vitabu vya jinsi hii huwa watu wasiofaa kwa kazi zilizowekwa mbele yao. Watu wanaopenda kusoma hadithi za uongo hawafai kupewa kazi, hawatafaa katika kazi zilizowekwa mbele yao. Sikiliza msikilizaji wangu, anasema huishi maisha ya mashaka na hawatamani kuyachunguza maandiko matakatifu, kujilisha mana ya mbinguni. Akili inayohitaji kutiwa nguvu hudhoofishwa na kupoteza uwezo wake wa kujifunza maneno makuu ya usuyo utume na kazi ya Kristo, maneno ya kweli ambayo yangeimarisha moyo, kuamsha akili na kuchochea tamaa ya ushindi kama Kristo alivyoshinda. Kwa hiyo unapochagua masomo ya hadithi za uongo, kwamba mwisho wa siku hutapata hamu ya kusoma kile ambacho Yesu Kristo amekiandaa, hutapata hamu ya kusoma kile ambacho Mungu amekiandika kwa ajili yetu. Sikiliza msikilizaji wangu, anasema kama ingeliwezekana, sehemu kubwa ya vitabu vilivyokwisha kupigwa chapa kutumiwa, anasema kwamba hadithi za mahaba. Sasa hapa naomba unisikilize msikilizaji wangu, tuone kwamba dunia leo inapenda kuangalia vitu hivi. Vijana wengi wameharibika kwa kutazama vitu hivi. Sikiliza, anasema hadithi za mahaba, hadithi zisizo na maana, zenye kusisimua. Na hizi hadithi za mahaba, mpendwa, ni hadithi zile ambazo leo tunaziita movie. Vijana wengi tunapenda kuangalia hivi vitu, tunapenda kuangalia movie, season, tamthilia ambazo zimejaa mambo kama haya. Anasema kwamba pia vitabu vya jamii ile itwayo hadithi za dini au religious novels, kwamba wanapenda kuangalia hizi movie, hadithi za dini, kwamba watu wanaact kama wanaigiza mambo ya Mungu, watu wanaigiza kama wanafanya mambo ya dini, lakini anasema kwamba ni mambo yaliyochanganywa. Anasema vitabu ambavyo ndani yake mwandishi hutia kwenye hadithi yake fundisho la wema na ubaya ni laana kwa wasomaji. Yaani ukikuta hadithi huyu mtunzi ametia hadithi ya ukweli na uongo, ni laana kwa msomaji. Anasema maneno ya dini yanaweza kuchanganywa katika kitabu cha hadithi, lakini mara nyingi shetani hujivika mavazi ya malaika wema apate kudanganya zaidi. Hakuna walioimarika katika mafundisho mazuri, wala hakuna wanaosalimika majaribuni. Mpendwa, hakuna mtu anayesalimika anapojitia katika jaribu. Hakuna mtu anayesalimika kwenda kutazama movie, kwenda kutazama hadithi za mahaba. Leo ndio zimejaa ulimwenguni kote. Utakuta vijana wengi wanapenda kuangalia hadithi za namna hii ambazo kwa uhakika hazitawaletea masuala ya wokovu. Anasema hata wasiweze kuwa hatarini kwa kujitoa kwa uovu unaoharibu hali ya kiroho, wenye kutia giza uzuri wa Biblia. Kwa hiyo utaanza kupata picha, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mtu anapomaliza kuangalia hizi movie hawezi kuchukua Biblia akasoma. Wewe utakuwa ni shahidi. Unapotoka kuona movie, je, unapata muda wa kusema nisome maandiko matakatifu? Haupo huo muda, rafiki. Kwa hiyo utakuta mtu anamaliza kusoma habari hizi, hakumbuki hata habari ya kusoma neno la Mungu, hawezi kutafakari mambo matakatifu. Kwa hiyo tunaangalia kile ambacho shetani anakitumia ili kuweza kuteka akili Kristo. Sikiliza, anaendelea kwa kusema, anasema kama vitabu vyenye kuipotosha kweli visiwekwe mikononi mwa watoto au vijana. Vitabu vyenye kupotosha kweli visiwekwe mikononi mwa vijana. Anasema hivi, kwa ajili ya wingi wa vitabu na magazeti vinavyomiminika daima kutoka mitambo ya kupiga chapa, wazee kwa vijana hufanyiza mazoea ya kusoma haraka haraka na kwa juujuu tu, na hiyo ubongo hupoteza uwezo wake wa kupokea mawazo yaliyounganika na yenye nguvu. Leo mtu anapita kwenye vile vibanda vya magazeti, anaangalia tu sura za juu juu, anaondoka. Sasa hapa unaua akili, maana akili itazoea kusoma juu juu vile, na mwisho wa siku unakuwa utamani kusoma mambo mengi. Anasema hivi kwamba anasema hivi kwamba na hiyo ubongo hupoteza uwezo wake wa kupokea mawazo yaliyounganika na yenye nguvu. Juu ya hayo, sehemu kubwa ya magazeti na vitabu ambavyo kama vyura wa Misri vinapatikana nchini, sio kwamba ni vya hali ya chini tu. Anasema vina matokeo yake, sio kulevya na kuharibu akili tu, bali kuchafua na kuangamiza roho. Hivi vitabu vya hadithi za uongo, hadithi za ajabu, watu ndio wanapenda kuzisoma. Anasema kwamba sio tu zinalevya na kuharibu akili, bali kuchafua na kuangamiza roho. Kwa hiyo anasema hivi, katika mafundisho ya watoto na vijana, hekaya, hadithi za kiziwi na hadithi za uongo sasa zinapewa nafasi kubwa. Hadithi za uchawi, hadithi za mambo ya uongo uongo, ndiyo sasa vijana wengi wanapenda, na ndicho shetani amekigundua kwa ajili tu ya kuwateka watu wa Mungu wasiweze kushughulika na mambo matakatifu. Kwa hiyo utawakuta muda wote wamekesha wanaangalia hadithi za upuuzi. Anasema msipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Tusipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mambo yaliyomo katika dunia yapi? Tamaa ya mwili. Mwili wako unatamani kuona kitu gani? Mwili wako, mwili wangu unatamani kufanya vitu gani? Ndivyo Mungu anatuelekeza muda huu tuweze kuelewa nini tunachotakiwa kufanya. Anaendelea kusema kurasa 197, watoto wetu watasoma nini? Hili ni swali kubwa ajabu, tena lenye kudai jibu kubwa pia. Nabii anasema naudhika nikiona nyumbani mwa watu washikao Sabato vijitabu na magazeti yenye mfululizo wa hadithi zisizotoa nafasi ya mawazo mema akilini mwa watoto na vijana. Nimewaangalia wale ambao tamaa ya hadithi za uongo imekuzwa jinsi hii, wamekuwa na nafasi ya kusikiliza ukweli, kujua habari za imani yetu, lakini wamekuwa hata kukomaa zaidi bila kumcha Mungu kwa kweli, wala kuwa na utawa wa kufaa. Wengi wanaopenda kuangalia namna za vitu hivi, anapenda movie, anapenda kuangalia nyimbo za upuuzi, nyimbo hazina utukufu, nyimbo za watu hawamwabudu Mungu wala hawamjui Mungu. Mtu ndio anakuta anaangalia nyimbo za upuuzi, nyimbo za mapenzi, nyimbo za mahaba, nyimbo ambazo hazina utukufu kwa Mungu. Huyu mtu hatafanikiwa katika mambo ya kiroho. Anasema hivi, wasomaji wa hadithi za upuuzi zenye kutaharakisha kuwa watu wasiofaa kwa kazi ya maisha mema, wanaishi kwenye ulimwengu wa mashaka. Nimewaangalia watoto ambao wameachwa kuwa na mazoea ya kusoma hadithi hizo nyumbani au ugenini, hawakutulia, walikuwa wenye kuota ndoto au kuwaza mambo isivyo, wasioweza kuongea Kwamba watu wanaopenda kutazama hivi vitu, watu wanaopenda kuangalia hadithi za upuuzi, watu wanaopenda kuangalia miziki isiyofaa, anasema wamekuwa wakiota ndoto za ajabu. Ndio maana utakuta leo watoto wanaota ndoto za ajabu. Kwa nini? Akili inategemea kile unachopenda kukiangalia, kile unachopenda kusoma, kile ambacho muda wote unapenda kukitazama ndicho akili itakuja ikitoa. Ndio maana mtu anayependa kusikiliza nyimbo za upuuzi, nyimbo hizi za kidunia, nyimbo za wasanii ambao wanaimba mambo ya upuuzi, mambo ambayo ni ya hovyo, utamkuta hata akitulia ndio anaanza kuziimba, ndio utamkuta anaanza kuimba nyimbo za upuuzi baada ya kutulia. Na ndio maana watoto wanaota ndoto za namna hii, kwa sababu ndio wanapenda kuangalia mambo kama haya. Hebu tuendelee kuangalia ili tuone kwamba Mungu anatuelekeza nini kuhusiana na vitu vya namna hii, ili tusiweze kuvitumia. Anasema hali ya mtu ya maisha ya dini hudhihirishwa kwa aina ya vitabu anavyochagua kusoma wakati awapo na nafasi. Mpendwa msikilizaji, unapokuwa na nafasi huwa unapenda kusoma nini? Unapokuwa umekuwa free, una nafasi, unapenda kusoma vitabu gani? Kwa sababu akili inategemea unachojilisha kila siku. Sasa tutaona kwamba Mungu anasema tupende vitu gani? Hebu tufungue kitabu. Kitabu ni cha Mithali. Kitabu ni cha Mithali. Msomaji wangu kimbia katika kitabu ni cha Mithali. Kitabu cha Mithali 4 anza mstari wa 2. Kitabu ni cha Mithali.
Imeandikwa, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri.
Ndio. Soma kitabu cha Mithali 2 mstari wa 4 hapo. Mithali 2 mstari wa 4 hapo.
Imeandikwa, ukiutafuta kama fedha
Ndio. Anasema hivi katika kitabu cha Mithali 2 mstari wa 4, ukiutafuta kama fedha, ndio,
na kuutafutia kama hazina iliyostirika,
na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndio,
ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
ndipo utakapofahamu kupata kumcha Bwana na kumjua Mungu. Ishia hapo msomaji wangu. Anasema kwamba ukiutafuta, hii ni hekima. Tunamsoma hapa Suleimani, ukitafuta hekima kama hazina iliyositirika, hazina iliyositirika kama vile tunazungumzia dhahabu, zaidi ya dhahabu, wachimba dhahabu wanatafuta chini. Sasa hapa tunaambiwa kwamba ukitafuta maandiko matakatifu kumjua Mungu kama hazina iliyositirika, ndipo utapata kumjua Mungu. Sasa ni kitabu gani ambacho tunatakiwa tusome muda wote? Kitabu ni cha Isaya, Isaya 34:16. Isaya 34 mstari wa 16. Kitabu ni cha Isaya 34:16. Anasemaje msomaji wangu?
Imeandikwa, tafuteni katika kitabu cha Bwana,
Ndio. Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Kitabu rudia tena.
tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hiyo kumbe tunapoenda kusoma ni kwenye kitabu cha Bwana na sio vinginevyo. Sasa wengi leo tumependa vitabu visivyo na maana, vitabu vinavyotutoa kwenye ukweli. Vitabu leo vimetufanya tunasoma mambo ya upuuzi. Kwa hiyo utakuta nyumbani, ngoja niwaambie hiki kitu wapendwa, leo shetani amefanya kitu cha kuweza kutupotosha tusimjue Mungu. Ametuandalia TV, ametuandalia ving'amuzi. Haya yote leo kuna ving'amuzi, yani leo kuanzia saa 12 mpaka saa 12 ni movie, wala hamna hata Vitu. Leo utaona kwamba watoto wengi wanapenda kuangalia vitu kama hivi. Watoto wengi, vijana wengi, sio watoto tu, mpaka na wazee. Tunaangalia picha za uchafu, picha ambazo hazileti manufaa kwa Mungu, picha ambazo hazina utukufu. Unakuta mtu amejenga nyumba, ameweka na geti. Ngoja nikwambie mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, mtu unakuta ameweka na geti na anajisifu kwamba mimi wala siendi huko mtaani, watoto wengine wapo mtaani, lakini anachokiangalia ndani ya nyumba, anachokitazama mle ndani, unakuta ni movie kwa kwenda mbele, season kwa kwenda mbele, tamthilia kwa kwenda mbele, vichekesho. Sasa vichekesho hivi, je, Yesu angelikuwepo duniani, Yesu alitazama hivi vitu? Hebu tuangalie Yesu alikuwa anapenda kufanya nini? Furaha ya Yesu ilikuwa ni nini? Kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 16. Angalia Yesu alinukuu hili andiko, nini alipenda kuangalia? Tuone kwamba tunajifunza kwa huyu.
Zaburi 119
Zaburi 119 mstari wa 16, msomaji wangu.
anasema, nitajifurahisha sana kwa amri zako,
Ndio, nitajifurahisha sana kwa amri zako,
sitalisahau neno lako.
sitalisahau neno lako. Kwa hiyo huyu mtunga Zaburi anatuambia kwamba nitajifurahisha sana kwa amri zako. Wewe huyo unajifurahisha kwa mambo gani? Mungu ametoa amri ya kwanza mpaka ya 10. Wewe unajifurahisha katika mambo gani? Asilimia kubwa wenye TV na ving'amuzi, wapendwa, tunaenda kuangamia. Hili silisemi kwa sababu tu nimelitamka, lakini nimelisema kwa sababu ya uhalisia na wa vitu hivi shetani alivyoviweka ulimwenguni. Watu wanakwenda kuangamia kwa sababu ya vile wanavyopenda kuvitazama. Sasa tuangalie kwamba je, tutapata kupona kama tusipojali mambo matakatifu? Kitabu ni cha Waebrania 2 mstari wa 3. Waebrania 2 mstari wa 3. Kitabu ni cha Waebrania 2 mstari wa 3, msomaji wangu. Kitabu ni cha Waebrania 2 mstari wa 3. Kitabu ni cha Waebrania. Tufungue kitabu cha Waebrania 2 mstari ule ni wa 3, ili tuweze kusoma kile ambacho Mungu anatuelekeza ili tupate kufanya yote kama alivyotuelekeza. Waebrania 2 mstari ni wa 3. Hebu soma hapo msomaji wangu. Waebrania 2 mstari wa 3.
Imeandikwa,
Waebrania 2 mstari wa 3. Ndio.
sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu na namna hii,
Ndio. Ndio. Anasema kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Ishia hapo msomaji wangu. Sasa kama hatujali mambo ya wokovu, tunajali kuangalia mambo yetu ya kidunia, wapendwa, hatutaokolewa. Ngoja nikuonyeshe sasa leo ili uweze kutambua kwamba kama unapenda kuangalia vitu hivi, kwa kweli hautaweza kuokolewa, sitaweza kuokolewa kama ninapenda kuangalia mambo haya. Katika fungu lifuatalo, kitabu ni cha Isaya 33. Kitabu ni cha Isaya 33. Kitabu ni cha Isaya 33 mstari ule wa 14 na 15.
Isaya
Isaya 33 mstari wa 14 na 15 anasema ndio,
imeandikwa, wenye dhambi walio katika Sayuni
wenye dhambi walio katika Sayuni
wanaogopa tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
wanaogopa tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ndio,
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto
Ndiyo, ni yeye.
Ni yeye anenaye kwa haki,
Cha kwanza ni yeye aendaye kwa haki. Haki ndio.
anenaye maneno ya adili.
Sasa sikiliza, anenaye maneno ya adili. Unajua leo vijana wanaongea maneno ya upuuzi, misemo na lugha za mtaani. Sasa atakayekaa na Mungu hatakuwa na lugha za namna hii, lugha za mtaani, kuongea hovyo, maneno ya adili. Ndio,
Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma.
ni yeye anayedharau faida ipatikanayo na dhuluma. Sasa leo hapa kwenye faida ipatikanayo na dhuluma, wengi tumekuwa tunadhulumu watu. Mtu anauza dukani, anamnyenga mtu, anampimia kitu ambacho hakifiki ile idadi. Mtu unakuta na leo kwa kweli Mungu atusaidie, tuna changamoto hapa. Unamkuta mtu amenunua hata kitu kwa shilingi 1000, lakini badala aje akwambia kwamba nimenunua hiki kitu kwa shilingi 1000, ninakiuza 2000 ili nipate faida 1000, lakini atakwambia hiki kitu nimekinunua 20,000, faida yangu hapa nauza 22,000, wakati kitu amekinunua 1000. Faida ipatikanayo kwa dhuluma. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli. Usipokuwa mkweli hapa, hautakaa na Mungu milele. Ehe, kitu kinachofuata,
Akung'utaye mikono yake asipokee rushwa.
akung'utaye mikono yake asipokee rushwa. Leo angalia wengi, leo wengi wanapokea rushwa. Leo huwezi ukafikia kazi ya juu mpaka umepokea rushwa. Leo huwezi ukaona kazi kubwa mpaka umetoa rushwa. Sasa kwa kupokea rushwa na mtoa rushwa bado kuna changamoto. Hawezi akakaa na moto ulao, hawezi akakaa na Mungu. Kwa hiyo lazima tuachane na haya mambo yote, kama kweli ni watu tunaongojea marejeo ya Yesu Kristo kuja mara ya pili. Haya mambo lazima tuachane nayo. Malizia hapo.
Anaendelea kusema, azibaye masikio yake asisikie habari za damu.
Ndio. Sasa azibaye masikio yake asisikilize habari za damu. Maana yake ni kwamba mtu usipende. Leo tunapenda hata kuangalia movie za wauaji, watu wanaua, watoto wanafurahia, na ndiyo maana utakuta watoto wanapigana, watoto wanajifunza ngumi, wamezoea kusikia habari za damu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Ehe, malizia.
Anaendelea kusema, afumbaye macho yake asitazame uovu.
Afumbaye au azibaye macho yake asitazame uovu. Azibaye macho yake, afumbaye asitazame uovu. Macho yako yanapenda kutazama uovu, mipira. Yeyote anayeangalia mipira, anayetazama mpira, anayeshangilia mpira, anayepita tu anashangaa watu wanashangilia mpira, wote hawa wapo kwenye ibada ya Mungu, kwa sababu vitu vinavyotendeka huko sio vitu vinavyomtukuza Mungu, sio vitu ambavyo vinaleta utukufu kwa Mungu. Utapataje muda wa kusoma maandiko matakatifu? Sasa unaweza ukajiuliza swali kwamba je, watu waliopita nyuma walikuwa wanashabikia hivi vitu? Yesu Kristo angekuwepo leo, angeenda kuangalia mpira? Wako nje na ibada ya Mungu. Azibaye macho yake, afumbaye macho yake asitazame uovu. Tutakuja kujifunza historia hata ya viwanja vya mipira ili uweze kuona kwamba hivi viwanja vilianzishwa kwa kusudi gani, ambapo kiwanja cha kwanza hakikupigiwa mpira. Watakatifu wa Mungu waliuliwa katika hivi viwanja, lakini leo shetani amekufanya eti vya kutazama mipira, lakini ni maandalio ya watu wa Mungu kuja kuteswa. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza, huwezi kupata muda wa kusoma maandiko matakatifu, huwezi kupata muda wa kujifunza na kuielewa kweli kama unapenda mambo ya namna hii. Acha kwanza mambo ya namna hii, Ndipo utaona kile Mungu alichokukusudia. Huwezi ukaelewa mambo matakatifu, huwezi ukamjua Mungu vizuri kama unapenda kuangalia mambo yasiyofaa. Kwa hiyo baada ya kujifunza hili somo, mpendwa, nenda ukatafakari muda unaotumia kufanya mambo ya upuuzi na sio kufanya mambo matakatifu. Hatutaweza kuokolewa. Nikakae kiti kimoja na Paulo, nikakae kiti kimoja na Yohana wa Patmo, mtu aliyeteseka gereza baya, kisiwa cha Patmo, zaidi ya gereza. Paulo anachapa viboko uchi kwa sababu ya kupeleka Injili, kusoma na kupeleka ujumbe. Wewe umekaa kwenye kochi, nimekaa kwenye kochi, nina chati, ninatazama movie, ninatazama season, mipira, ninatazama kila aina ya vitu vya ajabu, nije nirithi pamoja na hao watu wapendwa? Hakuna. Hatutarithi ufalme wa mbinguni kama tunaendelea kuona haya mambo wapendwa. Kwa hiyo ni lazima tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndipo tutaweza kuokolewa. Muda huu mpendwa, na kualika sasa uweze kurudi kule wenzetu walikopita. Wenzetu walipita njia gani? Manabii na mitume walipita njia gani? Kwa hiyo ndipo tutaweza kuelewa mambo makubwa. Hutaweza kuelewa mambo makubwa kama unapenda kuangalia mambo ya upuuzi namna hii. Shetani ameajaza lengo tu kutuondoa kabisa kwenye ibada, kutuondoa kwenye utakatifu, ili tusipate muda wa kusoma mambo matakatifu. Kwa hiyo kila anayetarajia kuokolewa mara ya pili Yesu anapokuja, ni lazima aachane na haya mambo, ndipo ataweza kusafiri kwenye njia nyembamba wanaoipita kundi dogo, kundi dogo wanaoitunza amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Bwana Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, unapoenda kufanya matengenezo kuhusiana na habari ya mtindo wa maisha, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Bwana akubariki na abariki hiki tulichojifunza ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amina. Basi kwa kufunga tuweze kusimama, tuweze kupiga magoti hapa, tuweze kuomba ombi la mwisho kwa kufunga somo letu. Basi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema ni asante kwa wema wako na ulinzi wako unaendelea kuwa pamoja nasi tokea tumeanza kujifunza mpaka masaa haya tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Tumeangalia mtindo wa maisha, ndiyo yametekeleza hata tusiweze kutafakari mambo matakatifu, ndiyo yametutoa kabisa mbali hata na kusoma maandiko. Biblia hatutaki kabisa kusoma, roho ya unabii ndiyo hatutaki kabisa, kwa sababu ya mambo yaliyoujaza ulimwengu. Baba yetu, masaa haya tunakuja mbele zako tukiomba utusaidie. Msikilizaji aliyenisikiliza, aliyenitazama, aliyetazama somo hili ulilolileta Baba yetu, likaweze kumsaidia aweze kubadilika ili ajiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Msaidie aendelee kufuatilia vipindi hivi, aendelee kujifunza na kuelewa ukweli, kwani tumeomba tukitumaini kuwa utakuwa pamoja nasi. Ni kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.